Nishang'oa tayari, ndio ndugu zako wasije wakafunga huyo mlango. Ukija ukute umefungwa huyo mlango, utakaa hivyo. Kama ulitoka ukaniwacha, mlango wako uko. God knows from my heart your door is still open. Ukinikuta na kifua bado nitakupatia kifua. Ukinikuta na kakombe kamebaki chai, tutakunywa na wewe. Lakini naamini na ninajua roho yangu, wale mtawakuwa bahatika kuona kaburi yangu, roho yangu itakaa sana ikihudumu. Huyo ni mwili mtapeleka, lakini moyo wangu utakaa sana. Nitahudumu miaka mingi sana kama siko ndani ya mwili, kama Yesu hatakuwa amekuja kuchukua hiyo roho. Nikipata mzee ama mama, tutakutana katika ulimwengu wa roho, tutakumbushana mambo haya. Na tukipata makao kama ni dormitory, tutawekwa huko mbinguni. Tukikutana tutakumbushana mambo haya, tutaangalia chini tuone uzao wetu. We shall intercede for them kama Yesu atakuwa amerudi. Tutafanya mambo yale Mungu atatusaidia. Kuna siku zinakuja na hii kitu tuko na maana nayo haitakuwa na maana tena. Kuna siku zinakuja na kile kinatusumbua kitakuwa kinatusumbua. Tutasumbuliwa na mambo mengine, tutasumbuliwa na mambo ambao ni ya milele. Tutasumbuliwa na hazina ngapi tumewekea watoto wetu katika dunia hii. Kwa sababu watoto ni muhimu sana. Wale mko na watoto, as you pray, pray for them. Always mention them before God. Wale mtatumikia Mungu, pastors, msiwache familia zenu, msiwaache kwa sababu siku utakosa nguvu, hawa watu watakuacha, wataenda to the next person, lakini familia yako itakaa na wewe, watoto wako watakaa na wewe. Msipotee sana. Mi nilichukua muda mwingi sana na kanisa, na labda nikachukua watoto wa kimwili, wa kiroho nikawaweka sana, lakini masaa hawakuona jina langu katika certificate yao ya kiroho, so ni rahisi kutoka na kusahau ule mtu. Lakini yule mtoto wangu ni ngumu, kwa sababu jina bado liko. Usiwache hao watoto. Wale watu wote walipiga magoti kwa Moi, walimwacha. Lakini mkihudumia watu, msiwahudumie na nia, kwa sababu nia si ya Mungu. Tenda wema na uende zako. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama ni kufunga, funga. Ukipata mtu mmoja mbele yako, hubiri ni kama ni dunia nzima. Na msilaani watu wakitoka kwenu. Amen. Let's give glory to God.